MCL Digital.
Yes, good morning, habari za asubuhi. Leo ni Jumatano Novemba 23, 2019. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu sana katika MCL Magazeti siku ya leo nzuri kabisa. Nami mezani hapa niko na magazeti mawili makubwa kabisa, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwananchi. Nataka nikufahamishe yaliyoandikwa katika kurasa za awali ama kurasa za kwanza za magazeti haya, na kwa haraka kabisa nikukupeleka katika gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, vitambulisho vya NIDA kilio kila kona, imeandikwa hivyo, na sote tunafahamu kwamba Disemba 31 ndio itakuwa mwisho, na laini zote ambazo hazijasajiliwa kwa mfumo unaotakiwa basi zitakuwa zinafungwa na hakutakuwa na namna ya mawasiliano mengine. Kwa hiyo changamoto, vilio kila kona, story nazungumzia nini kwa kina zaidi unaweza ukapata nakala yako. Lakini pia kuna taarifa nyingine, viongozi wahitaji meza ya mazungumzo uchaguzi serikali za mitaa. Ni habari kubwa pia ambayo imepewa kipaumbele, na sote tunafahamu kwamba Novemba 24 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mpaka sasa kuna sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vyama vya upinzani kujiengua katika kuelekea uchaguzi huu, ikiwemo Chadema, Chauma, ACT Wazalendo. Lakini pia hata jana tumeshuhudia mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na ametoa tamko la kujiengua katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo utafanyika tarehe 24. Sasa kutokana na hili viongozi wahitaji meza ya mazungumzo uchaguzi serikali za mitaa, lakini pia ni viongozi wa dini pamoja na taasisi mbalimbali. Ni moja kati ya habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna habari wanne kuhukumiwa kunyongwa kesi mauaji ya RPC Balou. Ni habari ambayo unaweza ukaipata kwa kina zaidi endapo utalipatia ama utajipatia nakala yako vyema. Lakini pia tutazame kurasa za kwanza ama ukurasa wa kwanza gazeti The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari inasema Mkapa aeleza kasoro na mazuri ya uongozi kwa miaka 10 ya uongozi wake ndani ya kitabu ambacho amekizindua siku ya jana. Na ilikuwa ni siku kubwa, tulifahamu mengi kuhusu yeye ambavyo vitu vingi ilikuwa hatuvifahamu, lakini kupitia kitabu na machache yaliyozungumzwa kwa siku ya jana tulibahatika kumfahamu rais wetu wa awamu ya tatu, rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Sasa kwenye kitabu chake ameeleza mazuri lakini pia madhaifu katika uongozi wake wa miaka 10. Sawa, lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti The Citizen inaandika bei ya korosho ya panda, minada pia ikiwa inaendelea. Lakini pia iko habari benki kuu yaonya kuhusu fedha za mtandao, yani cryptocurrency. Ni kwa vipi, kwa namna gani, cryptocurrency ni nini, labda haufahamu, basi nakala yako ni muhimu sana kuipata ili mwisho wa siku uweze kufahamu hizi habari zote kwa kina zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuichagua MCL Magazeti asubuhi hii tulivu kabisa. Mimi nikutakia asubuhi njema, lakini pia unaweza kupata nakala zako popote pale kwenye vibanda vyote Tanzania nzima, nchi nzima. Tumedhamiria kuwahudumia kwa kutoa magazeti yetu na taarifa mbalimbali kuhakikisha kwamba zinakufikia. Naitwa Innocent Mashauri. Unaweza kubaki kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ukaandika mwananchi_official, lakini pia hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya MCL Digital. Nikutakia asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.